Ya familia 35 zilizoathirika na ajali ya Mukhonje kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Webuye zimefidiwa kima cha shilingi milioni 1.2 kugharamia mazishi, matibabu na kufufua biashara zilizoathirika baada ya ajali hiyo iliyoangamiza watu watano na wengine saba wakijeruhiwa baada ya magari manne kugoma kabla ya moto mkubwa kuzuka wiki moja iliyopita. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kakamega, Mulindi Kare, na taarifa zaidi.
Familia za waathiriwa wa ajali ya Mukhonje wamefika katika shule ya msingi ya Maturu katika eneo bunge la Lugari kwa hafla ya kupokezwa fidia baada ya kuathirika na ajali wiki iliyopita. Ni hafla ambayo imeongozwa na Gavana Wycliffe Oparanya.
Tutapeana shilingi 100,000 kwa kila familia ambayo wale wameathirika, wale wamekufa. Wale familia ya wale watu saba ambao walipata majeraha, tumeamua kila familia tutawapa shilingi 20,000.
Hadi kufikia sasa, baada ya ajali hiyo, baadhi ya familia bado hazijaweza kutambua miili ya wapendwa wao, huku wakiomba serikali kuwasaidia kufanya uchunguzi wa DNA ili kutambua jamaa zao.
Kama familia we not identify their body mpaka saizi and we are doing something so far. DNA ilifanywa, lakini kile ambacho tumeambiwa ni kwamba wait for some time, maybe a month au ikienda sana maybe 2 weeks.
Ripoti ya kamati maalum iliyobuniwa kuchunguza kukithiri kwa ajali kwenye barabara hii imeonyesha kuwa kutokuwepo kwa alama za barabarani na madereva kuendesha gari kwa kasi mno ndiyo chanzo kikuu cha ajali kwenye barabara hii.
Hatuna road signs and markings, kwa sababu signs zikiwekwa watu wanaiba. So but due to vandalism, most road signs limiting speed, indicating approach to build up area have been removed by person intended on selling the same as scrap metals.
Majuma mawili yaliyopita, watu sita waliangamia kwenye barabara hii baada ya gari lao kugongana ana kwa ana na lingine kisha kushika moto na kuteketeza abiria wote. Mwaka jana watu wengine saba waliaga dunia katika eneo la Kaburengu kwenye barabara hii hii baada ya trela kupoteza mwelekeo na kuwagonga wachuuzi waliokuwa wakiendesha biashara kando kando ya barabara. Mlindi Kerry, Look Up TV, Lugari kwenye kaunti ya Kakamega.
Naam.